Neema ya Mungu inakupa kuwa na utumishi uliokubalika. Waebrania 12:28 nasemaje? Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendezwa pamoja na unyenyekevu na kicho. Ibada ya kupendeza, ibada ya kupendeza, tafsiri nyingine zinatumia neno ibada ya kukubalika, inaongelea acceptable kingdom service, ibada iliyokubalika. Kwa hiyo ibada ya mtu isipokubalika hawezi kupata matunda ya ibada yake. Kiingereza kinasema hivi, wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Kwamba tuwe na neema ambayo kwa hiyo neema itatufanya tumtumikie Mungu, tuwe na utumishi mbele za Mungu wa uliokubalika. Kwa hiyo utumishi wa mtu hauwezi ukakubalika bila neema ya Mungu kuwa kazini kwenye wewe utumishi. Ndio maana hata katika kumtumikia Mungu, neema ya Mungu lazima iwe pamoja na wewe katika kumtumikia Mungu. Sababu chochote ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu, neema ya Mungu isipokusaidia kinakuwa hakina maana mbele za Mungu. Sababu kabla Mungu hajapokea utumishi wako, kinachopeleka utumishi wako mbele za Mungu ni neema ya Mungu iliyopo kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine ni kwamba neema ya Mungu ni kama supervisor ambaye anakuja kwako na kusimamia kazi ambazo Mungu amekusudia uzifanye, inaenda kutoa ripoti kwa Mungu. Anasema tuwe na neema ambayo kwa hiyo tunaweza kuwa na utumishi uliokubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiondoa neema, utumishi wa mtu haukubaliki. Ili utumishi wa mtu ukubalike, neema ya Mungu inakuwa kazini kuufanya ukubalike. Kwa hiyo utumishi wa mtu unaweza kukubalika kwa wanadamu, ila usikubalike kwa Mungu. Ndio maana akasema siku hiyo atakuja atasema kwamba tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema ondokeni kwangu ninyi watenda maovu, kwa maana mimi siwajui. Kwani sababu kwa wanadamu tulifanya kazi, ila kwa Mungu hatukufanya kazi. Kwani kwa sababu neema ya Mungu itusaidiayo haikuwa kazini kutusaidia kufanya ule utumishi ambao tunatakiwa kufanya. Na ndio maana ili utumishi wa Mungu uwe na malipo kwa mtu, lazima neema ya Mungu iwe kazini. Sababu Biblia inasema kila mtendakazi astahili kupata ujira wake. Haijalishi ni kitu gani unakifanya kwa Mungu, neema ya Mungu ikiwa na wewe lazima kuna malipo. Tunapofanya kazi ya Mungu hatutegemei kulipwa, wala hatufanyi ili tulipwe, ili automatically kwa kanuni za kiroho lazima tulipwe. Kivipi? Hatutaki kuwaza saa ngapi, hatutaki kuwaza, ila nachojua uhakika 100% lazima kuna malipo, lazima kuna malipo. Neno linasema hivi, kila mtendakazi astahili kupata ujira wake. Ujira make mshahara, ujira make ni malipo. Na hilo neno liko kwenye Biblia, sio mtaani. Kwa unapofanya kazi yoyote ya Mungu kuna malipo utapata. Mtego ulipo ni kwamba akili zako zisiangalie malipo kutokea duniani, sababu hakuna mtu aliyekuajiri kufanya kazi. Mfano, mimi ni mchungaji, hakuna mtu hata mmoja aliyekuja kuniambia sasa uwe mchungaji, hayupo. Kwa hiyo haitakuja kutokea mpaka nakufa jicho langu likakuangalia wewe, never. Wala jicho langu haitakuja kuangalia hata siku moja akaunti ya kanisa, haitakuja kuangalia hata siku moja kapu la sadaka, kwa sababu hakuna chenye mwili kilichoniambia njoo uwe mchungaji. Ila yeye aliyeniambia niwe mchungaji anawajibika na maisha yangu 100% kuhakikisha mimi mtendakazi wake napata ujira wangu. Siku zote mwajiri ndo anayemwaga mshahara. Ndio maana ukiajiriwa serikalini, kwamba ukiajiriwa kwenye ngazi hii mshahara wako ni huu, ngazi hii mshahara wako ni huu. Na ili uongezwe mshahara itabidi uupgrade nafasi yako kazini. Ukiwa na nafasi ya juu unapata mshahara mkubwa zaidi. Kwa hata sisi kwenye watumishi, mimi utumishi wangu huu, ili Mungu anikuze kwa kiwango kingine katika malipo ya kwangu, mimi natakiwa niongeze viwango vya mimi kumtumikia yeye, then yeye ataongeza mshahara wa kwangu anavyojua yeye. Mpaka leo sijajua ananilipa shilingi ngapi, sijui, lakini ninavyojua ananilipa. Na nikiwa nafanya kazi, sifanye kazi ili anilipe, ila consciously nina ufahamu ndani kwamba kwa namna nisiyojua kuna namna milango itafunguka, kuna namna atafulfill mahitaji ya kwangu, kuna namna atakamilisha yale ambayo mimi na maisha yangu yanahitaji, kuna namna ambavyo atanipa kwenye kila hitaji la maisha yangu bila kuomba mtu yeyote, kwa sababu yeye ndo aliyeniita. Na anasema kwenye kila samaki kuna shekeli mdomoni. Alimwambia Petro, walikuwa hawana hela, akamwambia Petro, chukua ndoano, nenda baharini, tupa ndoano yako mkono wako, samaki atakayotoka kwanza, fungua kinywa, kuna shekeli ndani. Maana kwenye kila nafsi yale malipo yanaendana sambamba na nafsi. Kwa kadri ninavyosimamia nafsi moja baada nyingine, ninavyoilisha nafsi moja baada nyingine, ninavyoiombea na kuihudumia nafsi moja baada nyingine, kuna namna Mungu anakata, ananipa.